بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia matukio ya Ghazwatu Badr al-Kubra, na kikao kilichopita tulianza kuzungumzia namna habari za nusra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake sallallahu alaihi wasallam sanadidul kufr, mfano wa Abu Jahal na Umayya ibn Khalaf na wengineo wameuawa. Wakawa kina Usama na Abdullah ibn Rawaha waambia kuwa kesho Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia Madina, habari hizo mtazipata zaidi. Walamma wasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila mantiqati ar-Rawha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika sehemu inayojulikana kama Ar-Rawha, laqiyahu ru'usul muslimin yuhanni'unahu bima fataha Allahu alayhi. Baadhi ya masahaba wakatoka katika masahaba wakubwa wakaenda kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam huku wakimpa pongezi juu ya ushindi aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Usaid ibn al-Hudayr radiyallahu anhu, Usaid ibn al-Hudayr radiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye hakuhudhuria katika vita hivi, qala ya Rasul Allah, alhamdulillah alladhi adhfaraka wa aqarra aynak, namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala aliyekupa ushindi na pombao la macho katika ushindi katika vita hivi. Wallahi ya Rasulullah, ma kana takhallufi an Badr wa ana adhunnu annaka talqa aduwan. Wallahi ya Rasulullah, haikuwa kubaki kwangu kutokuja katika vita vya Badr isipokuwa tulikuwa tudhania kuwa hautakutana na maadui zako, sababu walikuwa wajua waenda kufuata msafara wa Abu Sufyan. Walakin dhanantu annaha 'irun, nilidhania ni msafara itakuwa sahali. Walau dhanantu annahu aduwwun ma takhallaftu, lau ningelijua kama enda kukutana na maadui nisingebaki nyuma. Pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumlaumu yoyote katika masahaba ambao hawakuhudhuria vita vya Badr, sababu ilikuwa sio jambo ambalo walitarajia, na yeye hakuwaita masahaba watoke, bali alisema yule ambaye kipando chake kiko karibu atoke na sisi. Kwa hiyo akawa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya kuzidi kumpa moyo kuwa kumbe kuna watu wako nyuma walikuwa tayari kumnusuru. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqta, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia umesema kweli, maneno yako ni ya kweli kabisa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasonga mbele akaingia mji wa Madina akiwa katika hali ya kuwa amenusuriwa. Waqad khafahu kullu aduwwin lahu dakhila wa kharij al-Madina, na baada ya vita vya Badr kila akawaogopa hofu ndani ya Madina na nje ya Madina. Fa asla sharun kathir min ahli al-Madina, kundi huwa Badr ikawa sababu ya wengi katika wa Madina wajasilimu wakaingia Uislamu. Na hapa sasa wahina dakhala Abdullah ibn Ubay bin Salul wa ashabuhu fi al-Islam nifaqan, na hapa ndipo palipoanza kitu chaitwa unafiki, sababu kina Abdullah ibn Ubay bin Salul walipoona kuwa watu wote washaingia katika umbaki sisi, kinachofuata itakuwaje?
Ikabidi wadhihirishe Uislamu, wafiche ukafiri. Kwa wakaingia katika Uislamu katika hali kama hii ambapo Uislamu ulikuwa ushapata nusra na nguvu. Mwanzo ulikuwa katika shirki wazi. Walipoona kuwa sasa hivi Uislamu umeenea, watu wote takriban wamekuwa Waislamu ndani ya mji wa Madina, ushakuwa ni mji wa Waislamu. Hasa tukikaa katika shirki shirki hapa, sije likatupata la kutupata. Kwa hivyo wakadhihirisha Uislamu, lakini walikuwa ni wanafiki, hawana Uislamu wote katika nyoyo zao. Ama al-asra, ama tukizungumzia kadhia ya wale matekwa waliotekwa katika vita vya Badr katika Makuraish, faqad farraqahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina ashabi. Nataka tufahamu kuwa ni binadamu, wahitaji kula, wahitaji kunwa, na serikali ya Waislamu wakati ule bado ilikuwa haina nguvu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawagawanya wale matekwa katika majumba ya Waislamu. Waqala istawsu bihim khaira. Subhanallah, ma a'zam hadha ad-din. Pamoja na kuwa hawa ni maadui, wamepigwa vita wakashikwa, kisha Mtume sallam awahusia khairi, bimaana wafanyieni wema. Kila aliyepewa mmoja katika hawa matekwa basi akae na yeye vizuri. Fakana as-sahaba radhiyallahu anhum yut'imuna asrahum al-khubza, wakawa masahaba wawalisha wale matekwa wao mkate. Qala Abu Aziz akhu Mus'ab bin Umair, wakana asiran, na Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wa ardhah, na wakumbusha kuwa ndiye safiri wa kwanza wa Kiislamu aliyetumwa na Mtume, balozi aliyetumwa Madina. Wakati Mtume sallallahu yuko Makka, akamtuma Madina kwenda kufundisha kule, kufanya da'wa. Hakufika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina wakati wa hijra, isipokuwa da'wa ya Mus'ab bin Umair ilikuwa ni sababu ya kuingia Uislamu katika kila nyumba ya Madina, hata kama si wote, lakini kila nyumba ya Madina kuliingia Uislamu. Huyu huyu Mus'ab bin Umair alisilimu akiwa kijana mdogo sana, akiwa Maka, na nyumbani kwao walikuwa ni matajiri sana, wana uwezo mkubwa sana. Akafukuzwa nyumbani, mamake mzazi akamfukuza. Wakati wataja watu katika tarehe kwa Mus'ab bin Umair alivyokuwa akidekezwa, akitendekezwa na mamake, yale manukato yale anaopakwa katika nguo yake, akipita mahali, baada ya muda mtu yapita sema hapa kapita Mus'ab bin Umair, julikana hapa alipita Mus'ab bin Umair, na nguo yake kifuliwa, watu wataka yale maji yale, si yetu nuka omo hapo ishakuwa sijui rangi gani, nuka kweli kweli. Fuliwa nguo pale, jamaa wasema yale maji basi namna yanavonukia. Sasa fikiria kijana kama ambaye ameleleka hivi, aambiwa barra nje, wewe si wamfuata Muhammad, toka. Mpaka ngozi yake ikawa mfano wa ngozi ya nyoka inapobambuka, namna alivyoathirika, lakini akabakia imara katika Uislamu. Huyu Mus'ab bin Umair huyu alivyokuwa nduguye yuwashikwa pale katika vita vya Badr na mmoja katika Uislamu, amwambia mkamate vizuri babake tajiri huyo, mshike, watatoa senti nyingi huko kutoka Maka, mshike vizuri huyo. Na ndugu yake, mpaka ndugu yake amwambia, ah, mimi pia ndugu yako wa baba na mama wasema hivyo. Asema huyo aliyokushika ndugu yangu zaidi kuliko wewe, maadamu umebakia katika shirki. Kwa hivyo huyu nduguye Mus'ab bin Umair amekamatwa, ni matekwa, yuko Madina. Ndugu yake ni katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa katika hali kama hii, aeleza yeye, kuntu fi rahtin min al-ansar, mimi nilipelekwa katika kundi la maansar, kwao wao ndio wanichunge mimi. Fakanu idha qaddamu ghadaahum au ashaahum khassuni bilkhubz, ikawa wakileta ghada, chakula chao cha mchana au chakula chao cha jioni, basi mimi nitapewa kile chakula bora kabisa, na mimi ni mtu nimetekwa na si Muislamu, napewa mimi mkate.
Wa akalu tamra, na wao wala tende. Kwa nini? Kwa sababu usia wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, istawsu bihim khaira, akawahusia kuwafanyia wema wale, liwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iyahum bina, na wakifanya hivyo kwa sababu ya usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu sisi. Hatta ma taqa'u fi yadi rajulin minhum kisratu khubzin illa nawalani iyaha, mpaka kufikia mmoja wao hapokei mkate katika mkono wake isipokuwa atanipa mimi, atanitanguliza mimi nile. Qala fa astahi, na hali yangu ile mpaka mwisho naona haya, namna walivyokuwa kitukirimu mpaka naona haya. Fa arudduha ala ahadihim, basi nachukua nampa mwingine ule mkate ale. Fayarudduha alayya ma yamassuha, anirejeshia mimi hagusi chochote. Hivi ndivyo walivyokuwa Waislamu, na hivi ndivyo dini yetu inavyotuelekeza. Kwa hivyo wakawafanyia, na hili jambo limewaathiri wengi katika wao, wengi katika wale matekwa, sio wote, lakini wengi wao waliingia katika Uislamu kwa huu muamala mzuri walikuwa wakifanyiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hao matekwa kuwa ashawatuliza katika zile sehemu mbalimbali, thumma akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastashiru ashabahu fil asra, akawa awataka ushauri masahaba wake, tuwafanyeje hawa matekwa? Akhraj al-Imam Muslim fi sahihihi والإمام أحمد في مسنده عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فلما أسروا الأسارى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر وعمر رضي الله عنهما. Ibn Abbas kama ilivyo katika Sahih Muslim na Musnad Imam Ahmad asema walipowateka wale matekwa, yani Mtume sallam na masahaba wake katika vita vya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataka ushauri Abu Bakar na Umar. Na hapa ndio ujue kuwa wale waliokuwa karibu zaidi katika masahaba na Mtume sallam ilikuwa ni Abu Bakar na Umar, mpaka akisema huma sam' wal basar, kwangu mimi Abu Bakar na Umar ni kama masikizi yangu na macho yangu. Na hii ni katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa Umar alikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kujenga haiba, yani mpaka watu wamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kuna watu wakiwa karibu pale huwezi kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumgusa na chochote. Na yeye ndo alikuwa akitoa zile ofa, da'ni aqta unuqahu ya Rasulullah, niachie mimi nikate kichwa mtu. Kwa nini watu wasiogope bwana? Kwa yule Allah alimjalia Umar radhiallahu anhu ni kujenga haiba karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawataka ushauri hawa wawili, ma tarawna fi haula'i al-usara, hebu nipeni rai zenu, mwaonaje hao mateko tuwafanyeje? Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu, ya Nabii Allah, Abu Bakr rayakam, ya Nabii Allah, hum banu al-ammi wal ashira, hawa ni watoto wa ammi zetu, ni cousins zao na ni jamaa zetu hawa, si watu wa Makka, watu wetu. Na kweli pale kuna watu wamekamatwa ndugu zao Waislamu. Ara an ta'khudha minhum fidya, mimi naona uchukue kutoka kwao fidia, yani mali walipiwe toke, anayelipiwa aende. Fatakuna lana quwwatan ala al-kuffar, ili tupate nguvu juu ya makafiri, sababu hatuna mali, tuhitaji hii mali. Mali katika da'wa ni jambo muhimu sana. Mali katika da'wa ni kiungo muhimu sana, na ndio maana utaona katika Qur'an Allah akizungumzia jihad asema bi amwalikum wa anfusikum. Kweli waweza kujitolea kwa nafsi yako ukajitolea, lakini kuna mambo ambayo hayawezekani bila mali, ni mengi tu. Kwa kuhitajika silaha pale, kuhitajika watu wakienda vitani kula, kunywa, kuhitajika vipando. Kuna mambo mengi sana Waislamu walikuwa hawana wakati ule. Kwa hivyo Abubakar akamwambia sisi tuhitajie vitu ili kupata nguvu dhidi ya kufaru. Fa'asa Allahu an yahdiyahum lilislam, na hawa ndugu zetu huenda Allah akawaongoza wakawa Waislamu.
Hawa ambao tumewateka kutoka Badr kule. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma tara ya ibn al-Khattab, na wewe Umar waonaje, rai yako wewe nini? Sikiza rai. Faqala Umar radiyallahu anhu, la wallahi ya Rasulullah ma ara alladhi ra'a Abu Bakr. La wallahi ya Rasulullah, rai yangu iko kinyume kabisa na Abu Bakar anavyozungumza, mi yangu tofauti. Tupe rai yako nini? Walakini ara an tumakkinna fanadriba a'naqahum, mimi naona utumakinishe tuwakate vichwa wote mmoja mmoja, kata kata kichwa mpaka tuwamalize hao wote. Fatumakkina Aliyan min Aqil fayadriba unuqahu, Ali mpe ndugu yake Aqil amkate kichwa. Watumakkini min fulan, na mimi nipe yule fulani, yule ni jamaa yangu, yule mfamilia yangu kabisa. Nasiban li Umar, akaishiria kwa mmoja mtu wake. Faadrib unuqahu, na mimi nimkate kichwa. Na kila mmoja pe ndugu yake amkate kichwa, kata, uwa, piga. Kwa nini? Hatta ya'lam Allah annahu laysa fi qulubina hawadatun lilmushrikin, mpaka Allah ajue kuwa hakuna mahaba yoyote katika nyoyo zetu kwa washirikina. Au washirikina wajue kuwa hatuwapendi. Leo tumalizane na wao. Haulai sanadiduhum wa a'immatuhum wa qadatuhum, hawa si ndio viongozi wao kule, waachiwe nini? Na wakirudi kule ndio wataenda kujipanga tena. Sisi tuwamalize hao wote. Alipozungumza Mtume sallam amemsikiliza ushauri wake. Fahawi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma qala Abu Bakr radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendezewa na rai ya Abu Bakr radhiyallahu anhu, si rai ya nani? Ya Umar. Walam yahwa ma qala Umar radhiyallahu anhu fa akhadha minhum alfidaa, hakuitanguliza wala hakuitaka rai ya Umar radhiyallahu anhu. Na Mtume sallam huwa raufur rahim, ana huruma alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akawacha rai ya Umar akachukua rai ya Abu Bakr as-Siddiq. Qala Umar radhiyallahu anhu, Umar akasema, falamma kana min al-ghadi, siku ya pili ya ule ushauri tuliotoa, jitu, nikaja, fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr qa'idain yabkiyani, namkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wamekaa chini walia. Yeye hakuchukulia kitu kwa rai yake ikukubaliwa, lakini amkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wamekaa chini walia. Qultu ya Rasulullah akhbirni min ayi shay'in tabki anta wa sahibuka, hebu nieleze ya Rasulullah, mwalizwa na nini? Kitu gani wewe na mwenzako mwalizwa nacho? Fa in wajadtu bukaan bakaitu, ikiwa nitapata jambo lenye kuliza na mimi nitalia na nyinyi pia, nitakaa hapa nilie mimi pia. Na hapa ndio utaona makosa ya baadhi ya watu wafikiria kulia ni udhaifu. La la, bali hawa ni saada wa umma huu, lakini kwa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hulia. Bali wewe jiulize swali, lini mwisho ulilia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe jiulize hilo swali. Ikiwa muda umepita mrefu, ujiangalie makini, umoyo unakutu. Kila mmoja wetu ajiangalie, bali al-insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajiangalie. Na kuna mtu aweza pita miaka miaka yapita habari ana, wala haoni kama moyo wake umekuwa mgumu, wala hata habari ana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu yuwalia. Umar auliza, kipi kinachowaliza? Kama chaliza basi na mimi pia nitakaa na nyinyi ndiye. Wa in lam ajid bukaan tabakaitu libukaikuma, na ikiwa sikupata kitu ambacho chaliza nitajiliza, nitajiliza kwa lazima, maadamu nyinyi mwalia na mimi pia nitalia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abki lilladhi arada alayya ashabuka min akhdhihim alfida, Mimi nalia na kile ambacho wamenipa nacho rai wenzako cha kuchukua fidia, kuchukua mali. Laqad urida alayya adhabuhum adna min hadhihi ash-shajara, walikuwa adhabu ya kuadhibiwa wale iko karibu kuliko huu mti, yani wangeadhibiwa kwa hilo wale waliotoa rai ile. Ingawa kuna maelezo hapa wanaoviona wanasema waliotoa rai ile kwa malengo ya dunia, lakini tuna hakika kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu mfano wake hakutoa rai ile kwa malengo ya dunia, kwa maneno aliyosema kuwa itupe nguvu dhidi ya nani? Ya kufara. Kusema tunataka pesa tuzitie mfukoni, sema iwape nguvu Waislamu dhidi ya kufara, kama nitakavyoeleza hapa maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah. Kisha akaishiria kwa mti, shajaratan qaribatan min nabiyillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah akateremsha aya, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Kisha fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Zikashuka hizi aya, lakini mwisho wa kusha ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwaruhusu katika hilo, fakulu, akaruhusu katika hilo. Sasa hapa rai ya nani hapa ilikuwa karibu na usawa? Pengine kwa kuona hichi kisa moja kwa moja kila mmoja asema ilikuwa rai ya nani? Rai ya Umar, sio rai ya Umar. Lakini hebu niulize, mwaiweza rai ya Umar hapo ulipokaa? Waiweza hii rai? Hii rai yataka watu wana imani za hali ya juu sana. Wewe ndugu yako amkate kichwa, wewe ndugu yako amkate kichwa, huyu jamaa yako, huyu mjomba wako amkate kichwa, wewe ami yako, wewe njoo, huyu nani babako, kata kichwa. Waweza? Kuna uzito, ni jambo kubwa mno. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a ana maneno mazuri sana. Ukiangalia dhahir waweza kuona kuwa rai ya Abu Bakar ndio ilikuwa iwachwe ifatwe nani? Ya Umar. Lakini kiukweli ile rai ya Abu Bakar ilikuwa bora zaidi. Kivipi? Sikiliza makini maelezo yake, maelezo mazuri sana. Yaqulu al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi, waqad takallama an-nasu, watu wamezungumza, maana wanaoviona wamezungumza kuhusu hizi rai mbili. Fi ayi ar-ra'yayn kana aswaba, rai ipi katika hizi rai mbili ilikuwa sawa zaidi? Ra'yu Abi Bakr am Umar, rai Abu Bakar au ya Umar? Farajjaha ta'ifatun qawla Umar lihadha alhadith, kuna kikundi katika wanaovioni wakati ya uzito rai ya Umar kuwa ndio yenye nguvu kwa hii hadithi ilivyokuja. Warajjaha ta'ifatun qawla Abi Bakr, na kuna kikundi chingine cha wanaovioni sema la, bali rai ya Abu Bakar ilikuwa ni bora zaidi. Kwa nini? Listiqrari al-amri alayhi, kwa sababu mwisho wa kwisha, je, walichukua fidia ama hawakuchukua? Walichukua, na Allah hakuwakataza kuhusu hilo. Kwa mwisho wa kwisha rai iliyofanywa kazi ni ya nani? Ni Abu Bakar Siddiq, na Allah akairuhusu rai hiyo, kuonyesha kuwa mwisho wa kwisha hii ndiyo rai iliyofuatwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliruhusu. Kwa ingelikuwa si rai nzuri isingelifuatwa hii rai mwisho wa kwisha. Nifahamu? Qala وموافقته الكتاب الذي سبق من الله بإحلال ذلك لهم. الله سبحانه لولا كتاب من الله سبق, kuonyesha ili jambo likuwa Allah ashalikadiria tangu huko mwanzo. Kwa hivyo rai ya Abu Bakar ikalingana na nini? Na kile alichokadiria Allah subhanahu wa ta'ala tangu na mwanzo, cha kuwahalalishia kulangawira ikawa ni halali. Walimuwafaqatihi arrahmata allati ghalabat alghadab, na kadhalika kuwafikiana rai ya Abu Bakar na huruma ambao Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake zimepita ghadhabu zake, wa rahmati wasi'at kulla shay. Na katika hadithi inna rahmati ghalabat ghadabi, Rehma zangu zimetangulia hasira zangu. ولتشبيه النبي صلى الله عليه وسلم له في ذلك بإبراهيم وعيسى عليه السلام، وتشبيهه لعمر بنوح وموسى عليهما السلام. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam rai ya Abu Bakar akamfananisha yeye na Ibrahim na Isa, na rai ya Umar akamfananisha na Nuh na Musa. Hebu niulize, katika hawa mitume hawa yupi aliye bora? Wacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada yake nani? Ibrahim. Na Abu Bakar akafananishwa na Ibrahim alayhi salam. Kivipi? Walipotoa rai zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakr radhiyallahu anhu, wa inna mathalaka ya Aba Bakr kamathali Ibrahim alayhi salam, mfano wako ewe Abu Bakr ni kama mfano wa Ibrahim alayhi salam. Qala faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata basi yeye ni katika mimi. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim, na mwenye kumuasi hakika wewe ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa rehema. Hakumwapiza pamoja na kuwa amemuasi. Kisha akampa tena mfano mwingine wa Abu Bakr radhiyallahu anhu, kamathali Isa alayhi salam, qala in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, ukiwaadhibu ni waja wako na ukiwasamehe wewe ndiye mwenye nguvu mwenye hikma, wajua ikiwa wastahiki msamaha wasamehe. Na Umar radhiyallahu anhu mfano wake akapigwa kama mfano wa Nuh, wa inna mathalaka ya Umar kamathali Nuh alayhi salam qala rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara, ewe Mola wangu mlezi usibakishe katika hii ardhi hata kafiri mmoja, wamalize wote. Hii ni dua aliyoomba Nuh alayhi salam, akawaapiza na Allah akawaangamiza washirikina na kufar wote katika ile adhabu aliyoteremsha. Wa inna mathalaka ya Umar kamathali Musa alayhi salam qala washdud ala qulubihim, Musa aliwaapiza kina Firaun, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudillu an sabilik, kisha akamwambia rabbana itmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Wabakie hao kina Firaun nyoyo zao zifanye ngumu wasiamini mpaka waone adhabu kwa ile inadi waliokuwa nayo. Allah akamjibu yeye na Harun, qala qad ujibat da'watukuma, mmeitikiwa maombi yenu. Pamoja na kuwa aliyeomba nani? Ni Musa. Wanaoviona sema kwa sababu Harun alikuwa pale ubavuni akasema amin, ikawa duani yao wote wawili. Kwa akawaombea Allah awaangamize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampigia mfano Umar na nani? Na Musa na Nuh. Ibn Qayyim endelea kusema walihusuli alkhair alazim alladhi hasala biislami akthari ulaika alasra, na ilipatikana khairi nyingi kwa sababu wengi katika wale waliokuwa matekwa walisilimu. Na nataka tukumbuke katika wao yuko nani? Al-Abbas, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye pia alisilimu. Suhail ibn Amr alisilimu na wengine wengi. Walikhuruji man kharaja min aslabihim min almuslimin, na watoto wao waliotoka katika maungo yao hawa watu walikuwa waislamu wengi. Walihusuli alquwwati allati hasalat lilmuslimina bilfida, na Uislamu ukapata nguvu kwa kupokea ile mali iliyotilia nguvu serikali ya Kiislamu. Walimuwafaqati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr awalan, na kadhalika kule kuwafikia na Mtume sallam na rai ya Abu Bakar mwanzo. Walimuwafaqati qaulillahi ta'ala lahu akhiran haythu istaqarra al-amru ala ra'yihi, na kuwafikiana kadhalika na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala mwisho, kwa sababu mwisho wa kwisha ile amri ilitulizana katika rai ya nani? Ya Abu Bakr as-Siddiq. ولكمال نظر الصديق رضي الله عنه فإنه رأى ما يستقر عليه حكم الله آخرا، na ukamilifu wa mtizamo wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kwani yeye aliona kile ambacho kitaishia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala mwisho. Waghallaba janib ar-rahmati ala janib al-uquba, ikaghilibu kwa Abu Bakar upande wa huruma juu ya upande Wa kuadhibu. Qalu wa amma buka'u nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu ah, mbona maneno yote yaonyesha rai ya Abubakar ilikuwa bora, mbona Mtume sallam alilia? Sababu alichukua rai ile, mbona alilia? Qala fa inma kana rahmatan linuzuli aladhabi liman arada bidhalika arada ad-dunya, ilikuwa ni huruma ya Mtume sallam wasije wakashukiwa adhabu wale waliotoa rai hiyo kwa malengo ya dunia. Walam yurid dhalika sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam hakutaka dunia kwa hilo, wala Abu Bakr hakufanya hivyo kwa kuitaka dunia. Wa in aradahu ba'd as-sahaba, pamoja na kuwa walikuwepo baadhi ya masahaba walikuwa labda wataka hivyo. Falfitnatu kanat ta'ummu, adhabu ingeshuka ingeliwaenea. Wala tusibu man arada bidhalika khassa, wala adhabu haitawagusa wale wanaokusudia hiyo dunia peke yake. Kama huzima al-askaru yawma Hunain biqawli ahadihim lan nughlaba al-yawma min qillatin, kama vile walivyoshindwa masahaba mwanzo katika vita vya Hunain, walipotokea baadhi yao waliosema kuwa hatutashindwa leo kwa uchache, wakawa wajisifu kuwa hatutashindwa leo kwa uchache, tuko wengi, ikawa ni sababu ya mwanzo kushindwa katika vile vita. Wa bi'ijabi kathratihim liman a'jabathu minhum, wakajiona kwa ule wingi wao, baadhi yao walijiona ule wingi wao. Fahuzima aljaishu bidhalika fitnatan wa mihnatan, lile jeshi mwanzo likashindwa ili iwe ni mtihani kwa wao. Thumma istaqarra al-amru ala an-nasri wadh-dhafari wallahu a'lam, lakini mwisho lile jambo Allah akawanusuru, wallahu a'lam. Kwa maneno haya ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, naweza kusema kuwa rai ya Abu Bakar kwa kweli ilikuwa ni nzuri. Rai ya Abu Bakar ilikuwa ni nzuri, pamoja na kuwa sio kuwa rai ya Umar ilikuwa ni mbaya, la, lakini aeleza haya kutanguliza rai ipi ilikuwa ni bora zaidi. Fidaul usara, ama ili tutakuja kulieleza inshallah, ile fidia waliotoa wale matekwa, ile fidia waliotoa matekwa na namna walivyokuwa wakilipa mmoja mmoja, akijilipia au akilipiwa, kisha akiwachiliwa huru. Ya ayuha an-nabiy qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lam Allahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran mimma ukhidha minkum. Walikuwa wakichukuliwa zile fidia, wengine wakasilimu baadaye, ikawa wamesilimu na kule wamechukuliwa nini fidia. Allah akawa awatuliza kuwa Allah akijua kheri katika nyoyo zenu atawapa kheri kuliko ile kheri iliyochukuliwa kutoka kwenu nyinyi siku ile. Akawa al-Abbas kama tutakavyoona biidhnillah ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningejua ningelipa pesa nyingi zaidi ili Allah anipe kheri zaidi kuliko ile niliyochukuliwa kutoka kwangu mimi. Kwa hayo tutakuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.